Sasa mimi chifu hapa ni mwenyeji, maanake hapa niko nyumbani, lakini nikuhabarisheni tumeambatana na wageni wengineo, mbali na mwenyeji wetu ambaye ni kijana wetu, yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya hii, lakini sambamba na yeye tunaye makamu mwenyekiti wa jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mpigeni makofi bwana baba. Nao pia wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya umoja wa vijana ya Tanzania nzima. Kwa hiyo leo ndugu zangu wa Kigoma tumepata ugeni mkubwa, na hapa nikitizama asilimia kubwa ni kina mama, na hospitali hii kwa kiwango kikubwa inakwenda kuwanufaisha kina mama, kina baba na watoto. Nikuombeni kwa heshima na taadhima, kwa kuwa mimi ni wa hapa hapa nyumbani, tuwakarimu wageni, nimpe makamu mwenyekiti kwa niaba yetu atazungumza na kutoa neno la jumuiya ya umoja wa vijana. Asanteni sana. Makamu, karibu.
CCM oye! Ng'ara Kagera ng'ara! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wanawake oye! Wanaume oye! Ndugu mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, lakini najua umenisurprise, ila tupo katika kukagua utekelezaji wa ilani. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunawiwa kuyasema mema na mazuri yanayofanywa na serikali yetu sikivu. Daktari Samia Suluhu Hassan, licha ya kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi mkuu, lakini vile vile ameendelea kuvaa hali ya umama wake. Hajawaacha kina mama wapate shida ya kuziendea huduma za afya, akiamini kwamba kina mama hawa ndio ambao wanajenga taifa kwa kutuletea watoto katika maisha haya ya duniani. Kina mama oye! Jemedari Samia Suluhu Hassan oye! Lakini anajivunia kwa sababu mafiga yake chini yako sawasawa, kwa maana mafiga matatu kuanzia madiwani huku chini wa bunge sambamba na yeye Mheshimiwa Rais. Tunaye mbunge makini hapa, tunaye mbunge anayemsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan, anabeba changamoto zenu kuziwasilisha bungeni. Alitambua kilio chenu wana Kagera, akalisema, na kwa sababu liliandikwa katika kurasa zetu 303 za ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana haikuishia kwenye maandishi. Tunajionea majengo mazuri ambayo ujenzi unaendelea. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, niwaambie, taifa lolote afya ndio kila kitu. Afya ndio msingi wa maendeleo. Hatuwezi kuwa na afya tukaenda kuutafuta uchumi. Ndio maana imeendelea kuwa ni sekta ya kimkakati katika serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa mbunge ni shahidi, bajeti ya Wizara ya Afya imetengwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini vile vile tukitizama tutabaini upo mkopo wa riba nafuu ambao serikali yetu kupitia mahusiano mema aliyoyajenga mama na wadau tofauti tofauti wa maendeleo nchini, zimepatikana dola za Kimarekani milioni 250 kuhakikisha afya ya mama, baba na mtoto inaimarika. Dr. Samia oye! Na ukifuatilia takwimu utabaini kwamba vifo vya mama na watoto vimepungua kwa kiwango kikubwa. Ukitizama kuanzia 1990 mpaka awamu ya sita, kwa takribani 40% vifo vimepungua vya mama kwa hadhari zote za kujifungua, lakini kipindi chote cha ujauzito. Lakini watoto kuanzia takwimu za mwaka 2000 hadi sasa ni kwa takribani 50%. Zote ni jitihada za serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwatoe shaka, licha ya kwamba sekta hii ya kimkakati imejengewa misingi ya kuandaliwa mazingira mazuri kuanzia vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za rufaa za kanda, vile vile za kitaifa. Ameendelea kuhakikisha miundombinu bora kwa kuhakikisha vifaa vinapatikana, madawa yanapatikana, huduma zinaendelea kutolewa. Vile vile kuhakikisha wahudumu wa afya wanapatikana kuendelea kutoa huduma ya afya katika kiwango kikubwa sana. Nani kama sisi? Nani kama sisi? Mimi nipongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo nawaona viongozi wa serikali hapa, mkuu wa wilaya yupo hapa, mkurugenzi, kwa usimamizi mzuri wa fedha ambazo zimeletwa kukamilisha mradi huu. Tumesikia taarifa aliyosomewa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana pamoja na sisi msafara wake. Takriban bilioni 1.3 zimeelekezwa kukamilisha mradi huu wa hospitali.
CCM oye! Lakini wenyewe wanakuambia mradi unaendelea, na sio kwamba fedha hazipo, fedha zipo. Ndio maana hakuna kilichosimama na kazi inafanya nini? Niwaombe sana tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu wa serikali ya CCM tukiongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Anayo mapenzi ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunapata afya iliyo bora ili kuendelea kuchagiza maendeleo ya taifa letu. Baada ya kuyasema hayo, niseme tu si tu kina mama, kina baba pia mnazingatiwa katika huduma hizi za kiafya. Ndio maana tukiona kuna huduma ya RCH hapa, ninamgusa mtoto, mama pamoja na baba. Dr. Samia oye! Niwashukuru sana Wanakagera kwa mapokezi mazuri, na niseme tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Afya oye! Ndugu mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.
Kina mama hoi, Masombi hoi. Zangu mimi nimalizie maneno aliyozungumza makamu mwenyekiti ni mazuri, na mimi sitaki kuyaharibu ama kuyatia doa, lakini kikubwa niwe mkweli. Tukushukuruni sana ndugu zangu wa Kagera kwa ustahamilivu wenu na ushirikiano wenu, ila naombi moja tu kwenu. Hii hospitali iliyojengwa hapa ni kwa ajili ya Wanakagera na watu wa Kigoma hapa mjini, na kwa muda mrefu tulikuwa tunalilia huduma hii maeneo hapa ya mjini. Nyinyi ni mashahidi, hospitali kubwa kuliko hii ilikuwepo kule Kigoma vijijini. Uongo uongo? Maana yake tunatoka hapa kuelekea kule, lakini pia tulikuwa tunaondoka kwenda katika vituo vya afya na zahanati ambavyo vimejengwa na serikali ya Dr. Samia. Leo tunavyozungumza tuna jengo hili la hospitali, tuna jengo la mionzi. Maana yake kama ndugu zetu wamevunjika, wamepata changamoto yoyote, mambo ya ultrasound zitapigwa hapa. Ule mwisho tuna jengo la mama na watoto, ili kina mama wakienda pale waweze kujifungua salama. Na hapa nitoe wito, tusisite kwenda kujifungua katika hospitali zetu na vituo vya afya. Niwatoeni hofu, huduma ni nzuri na za kipekee kuhakikisha mama na mtoto wanabaki kuendelea kuwa na uhai. Sasa haya yote yaliyofanywa hapa ni kuombeni sana, bali ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kusimamia na kutizama usalama wa vitu vyetu. Nambari moja, watu wa kuwa walinzi wa miradi hii ni sisi wenyewe wana Kagera. Hapo vipi? Hapo vipi? Yoyote atakayetaka kuharibu, yoyote atakayetaka kuhujumu, hatoharibu, atakuwa na maana ya kwamba hatakuwa ameikomoa serikali, isipokuwa atakuwa ametukomoa sisi wana Kagera na Watanzania wengine wanaoishi hapa Kigoma. Hapo vipi? Apigwe adui umaskini, apigwe. Apigwe adui wa maendeleo, apigwe. Apigwe adui wa Samia, apigwe. Apigwe adui, apigwe. Mara baada ya kusema hayo, asanteni.